Kikao cha leo cha mahakama kilinuia kubaini miili iliyopatikana katika mto Oldonyo Sabuk ilikuwa ya akina nani na ni nini iliyosababisha kifo chao.
My Lordship, having worked in the area of torture, sometimes we do say that some deaths can be extremely painful.
Uchungu alioelezea mahakamani mchunguzi wa maiti Dr. Andrew Kanyi Gachie baada ya maiti hizo kupigwa picha za x-ray na kisha kukaguliwa. Wakili Willy Kimani akionekana kuteswa zaidi ya wenzake. Ripoti ya uchunguzi wa maiti ikionyesha kuwa alipigwa vibaya kwenye sehemu 14 za mwili wake ikiwemo miguu, mikono, mbavu na kwingineko, fuvu la kichwa likivunjwa na kusababisha kuvurugika kwa ubongo. Na zaidi ya hayo,
It appears for some reason the torturers or whoever was inflicting these injuries seemed to have had an affinity on the testicles, and they crushed them.
Kilichomuua wakili Kimani.
Head injury due to blunt force trauma.
Dereva wa teksi Joseph Mwangi Muiruri ambaye anaaminika kunyakuliwa na waliomteka nyara akiwa nje ya mahakama ya Mavoko, naye akionekana kupata kichapo cha mbwa kiasi cha kuwa na majeraha ya aina mbalimbali mwilini. Uchunguzi wa maiti yake ukionyesha kuwa alikuwa na alama ya kamba shingoni.
At some point he lacked oxygen. He could not get oxygen into his system due to ligature strangulation.
Mteja wake wakili Kimani ambaye alikuwa mwendeshaji bodaboda Josephat Mwenda Mugambi, maiti yake pia ikionekana kuwa na majeraha kichwani na kwenye shingo.
The cause of death of the late Josephat Mwenda Mwathi was head, neck and chest injuries, again due to blunt force trauma.
Kitendawili cha waliotekeleza yote hayo kilitarajiwa kupata jawabu kwenye msururu wa mawasiliano kati ya washukiwa waliokamatwa pamoja na watu wengine waliokisiwa kuhusika na ambao bado hawajulikani. Lakini tetesi liliibuka mahakamani kuhusiana na habari zilizotolewa na kampuni ya simu ya Safaricom.
And every licensee who deals in subscriber information is forbidden from getting into the content of a call, from carrying out call surveillance, in other words.
A license is not as great as human life and limb.
Mawakili wakiteta kuwa habari hizo hazionyeshi lolote. Utata huu ukitizamiwa kutatuliwa Jumanne, ambapo habari zaidi kuhusu mawasiliano kati ya wahusika itatolewa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.